Wangu mmelalaje huko? I hope mmeamka salama. Hapa tukiangalia Charles huyu hapa amekuja akiwa na aibu, ana feel guilty. Yaani tu body language ukisoma kuanzia mwanzo hadi mwisho vile ilivyoanza, yuasikia haya sana. Kuna wakati Deva amemuuliza pale akamwambia kuhusu mambo na yani akimuongelesha ongelesha pale kuhusu hiyo nyumba waliomlipia, akasema yeye hawezi enda kuishi pale, hawezi enda kukaa pale kwa sababu yamjua unyonge wa Dev na pia jui watu wangapi walikuwa wanamfuata. Sasa ni sawa, tunajua kile kinaendelea, kwa sababu kama ungekuwa ni mtu wa ukweli, alivyokuwa akijua kwamba hataishi pale, singekuwa rahisi tu yeye kusema kwamba mimi munipatie hiyo hela, mimi mwenyewe nitafute mahali ambapo mimi nitaenda, kwa sababu hata mimi kivyangu mimi vile nilikuwa najua Charles yuko sawa, nilikuwa ni ombi langu ilikuwa ni atafute nyumba mwenyewe, ajitafute mwenyewe mahali hatajua, kwa sababu hawa wakina Bravo wakishika mtu wanamfinya mpaka ataje kule ule mtu mwingine yuko. Kwa hivyo hiyo idea ilikuwa mzuri, lakini ametake advantage ya kukubali walipe hiyo nyumba wakati hata keti pale. Najua yojitetea tu, haina shida. Haya watu wangu, mmeangalia pale wakati Deva alisema kuhusu alilipia mamake, mama ya Charles nini nyumba 1 year, akataja hii jina ya Deva, alikuwa anacheza na akili yake. Deva akataja hii jina akasema huko kwa chemba huko. Haya, Charles aliposikia jina ya chemba, mliona ameinama chini akaanza kukula. Hiyo yani ilimuhit vibaya mpaka akaanza kukula, hakutaka kujibu, si ndio? Yuasikia haya. Haya, wote hapa wanachezea na vichwa. Yeye Dev you try kugusa gusa story akijifanya hajui chochote, na Charles naye huku yajua kila kitu kinachoendelea, manake anajua, anasoma, anafuata story zote zile watu wanapost, yajua ashajulikana. Sasa yeye amekuja na kujifanya ati ajulika, yani yuaja na kujifanya ya kwamba hajaona story yoyote. Na Dev naye huku pia vile anamuuliza maswali, yuacheza na akili yake ili kunini, kwa sababu Dev amegusa pale, ndio yuacheza na akili yake, asema nini, atiangalia hiyo chemba hiyo pale, hiyo chemba hiyo alafu na huyu naye akasema pale hiyo chemba tulikuwa tuwapeleka watu ambao wamevunja sheria, na yeye akasema nasikia ilikuja ikavunjwa. Asa nasikia ilikuja ikavunjwa, ilikuja ikavunjwa vipi? Wakati hata hiyo siku akipeleka ule msichana pale na ule mvulana mwingine pale, ile siku alikuwa anasema sijui ameshoot mtu hapo, ile nyumba haiko na mlango. Sasa utachukua vipi wahalifu waweke kwa nyumba yenye haina mlango, wakati ukiondoka watapiga uwi na watu waje wawasaidie? Ama ataita mtu na amuombe simu, amwambie nisaidie nipigie watu wangu na waje wamfungulie. Nyumba haina mlango itakuwa kuwaje? Alafu bado hiyo hiyo nyumba hiyo chemba tu ndio hiyo Masai anasema chemba yetu nini yetu hii, ofisi ya ofisa hii. Na ndio umeona amegusa hiyo story ya chemba, amestuka kwa sababu hapa kinachomletea Freddy shida ni hiyo chemba. Hiyo chemba ndio imezaa njaa. Hiyo chemba hiyo ambapo pia yeye yojua, Charles yojua story hiyo chemba, ndio maana wamegusa hiyo story ya chemba, akaangalia kwa chakula akaanza kukula. Sasa anasema na Dev naye hakumwambia kuwa mama yake walikuja pale kwa studio na sister yake. Sijui kwa nini ilimpita hivyo Dev. Dev amekuwa na mambo mengi, kwa sababu ingekuwa vizuri ingejulikana hiyo nyumba hii ingelipwa mwaka mmoja ya ule waliojifanya wao ni mama ya Charles, haingelipwa, wangejulikana na ikanani. Haya, tuende, lakini hakuna kilicho akikosi suluhisho. Ni kitu tu wanaweza enda kule na wakaongea na mwenye nyumba, pesa ikaregeshwa. Haya, sasa huyu Charles amejaa guilty kwa sura yake kama nini. And then jana mkiangalia hiyo video ya jana, Deva alipomwambia acha nikuletee kinywaji ukunywe, na yeye akasema hata mimi nimekuletea hii, nimekuletea moja hapa. Wapi? Haya, nikajua hapa kuna mambo hapa. Hiyo ni ya jana. Na leo mmejionea nini? Yomlazimisha anywe. Kunywa hii kunywa. Unajua mtu akitaka kukuwekea sumu kwa kitu itakuwa huku juu imesiliwa imefungwa, lakini anachukua syringe.
Anadunga sindano huko mahali kwenye kuna hizo stickers, akidunga hapo na ikiingia ndani ndio hivyo. Alafu sasa unajua vitu kama soda ya Fanta hivi ikiingia chemical fulani itabadilika, itakuwa na vitu vitu humo ndani. Akaamua kuchukua predictor ambayo inakaa hiyo dawa ya vituko vituko tu, yani ile haitabadilika rangi. Devo umetumia akili ukachukua na hujainywa. Good. Sasa hapa akimlazimisha akunywe, ana mpango gani? Haya, licha ya hiyo aliulizwa afungue kidonda, amekataa, anasema sijui bla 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 bla. Na yeye sasa ameona afanyie Dev ile your word against my word. Unataka kuona kidonda Dev, kwanza wewe ungemwambia unataka nikupe simu yangu na wewe nipe kidonda nione. Sasa yeye ameona wamemshuku, yataka hiyo simu ili achunguze. Sasa hiyo ataka kutafuta ile yenye wakina nani, kama Dev alikuwa yuongea na Freddy, kama alikuwa yuongea na nani, walikuwa wanaongea nini, ndio sasa amwanzie pale. Hii ni ile watu wanasema kutafuta kisababu. Wajua kuna watu wengine akisha kukosea, akijua amekosa, yuwasho tu, wewe si unichokoze tu, si unichokoze tu, si unichokoze, ili usemekane neno kamoja tu hivi, aanzie pale, mwanze vurugu, mwanze kupigishana kelele, atoe ile hasira aliyoko nayo, kwa sababu ashajua amefanya nini, amekosea na yuko guilty. Sasa hapa yataka kutafuta kisababu kwa simu ya Dev, ndio aanzishie pale makelele, iwe labda ndio ataanza kutaka kumuburuta, twende sijui wapi, twende sijui hivi. Yataka kutafuta kisababu kwa hiyo simu ya Dev walai tena, kwa sababu yeye mwenyewe you feel guilty. Anajua amejulikana, hata aibu aliyoko nayo, hata mask anasema oh, hii mask nimevaa. Hakuna aliyemuuliza kuhusu mask, yeye mwenyewe yojishukushuku. Akaanza kusema oh, hii mask hii ninaivaa kwa sababu walikuletea makokaini hapa, mimi sitaki. Haya, mbona hizi siku zingine vile wamekuwa pale na Officer Fred, mbona hajavaa mask? Anaogopea nani? Aogopa aseme uliletewa nini cocaine hapa, acha nivae mask. Mbona leo ndio avae? Mbona ndio avae mask leo? Na hizi siku ametoka hospitali alikuwa yuaketi pale studio kabla atafutiwe nyumba. Mbona alikuwa atakija live ama waki interrogate Champe hakuwa anaivaa? Mbona juzi hii siku kulikuwa na vurugu ya wakina Mazuri, mbona hakuvaa? Mbona leo ndio avae atamwagiwa nini? Yeye mwenyewe yajua yuaficha sura yake. Na ndio maana vile yuaficha sura, watu wasimjue, ndio hivyo. Lakini kusema ati yuavaa kwa sababu ya cocaine hiyo, adanganya watoto. Hata watoto wa siku hizi hapana, hamna. Haya sasa, huyu Charles huyu, huyu Charles huyu. Mimi yangu tu ni hapo kwa hiyo tu. Yaani nikija nikikaa nikiangalia hata ajifanye ni mzuri vipi pale kwa hiyo chemba pale haezi jitoa pale. Pale hata ukimtete, hata ukitafuta vile, hata ukitafuta yote yenye alikuwa anafanya, yani ana play cards zake vizuri, lakini kenye kinamwangusha zaidi ni hapo hapo kwa hiyo chemba, na ndio hiyo hiyo chemba inaleta kizungumkuti, ndio inamtilia Freddy shida sasa hivi. Sasa akisema ati nipatie simu, sijui yasikia haya haya, tangu lini akaanza kukataa kula chakula cha nje? Hivi amekuja, waona mtu akiwa yeye ndio wajua mwizi huwa hapendi kuibiwa. Yeye akiwa mtu akiwa yeye ndio yokufanyia kitu, hataki na wewe umfanyie. Sasa yeye yuongopea chakula, ataseme chakula ya nje mimi siwezi kula, nilikwambia sijui, na wamekuwa wakila. Leo hii yeye kwa sababu anajua kila alichoweka pale kwa hiyo predictor, ndio yuaona pia huyu mwenzake naye atamwekea na huko nje. Mbona leo akataa kula chakula cha nje? Na siku zote huwa yuala. Siku zote huwa yuala. Leo hii akatae kwa sababu yajua nini? Instinct yake inamwambia yani yajua kile alichofanya kwa hiyo drink sicho. Na ndio maana yajishukushuku. Amekuja huyu amejishuku kila mahali, amejishuku tangia mpaka mwisho. Sasa acha tungoje tuone. Mimi najua pale kwa mameseji ya masimu pale, najua atataka kunini kutafuta kisababu, aanze kumgusa huyu kwa mwili ama aanze kumkujia juu. Waona? Kwa sababu si kuwa tena uliza ulikuja kwangu na nani, si ati kuwa jui Deva alikwenda kwake na Freddy, yajua vizuri sana. Na Deva hataki kumwambia. Na vile Deva hataki kumwambia na yeye yajua. Sasa Alafu unajua pia anamuuliza Dev, "Hey, vipi familia?" Juu ya weakness ya Dev ile huo yopenda kuuba kwa kila kitu. Yauliza vipi familia? Dev naye amekaa na Fredizi masiku amemchanua. Dev akamwambia nini? Wewe si hutaki kuniambia story ya familia yako na mimi sikwambii yangu. Unaona? Yotafutia nini familia ya Dev? Ndio hayo tu watu wangu jamani, acha tungoje tuone hapo kwa ma message kutaendaje, lakini mimi najua atataka kumkabakabako. Amwambia mbona ulikuja na hivi, mbona ulifanya hivi, na mbona hivi, mbona mmeniposti hivi, mbona watu wasema hivi? Kwa sababu yajua watu wamemgutuka ya kwamba yeye si yeye waliyemdhania. Na ndio maana yosikia haya imemjaa kama nini? Haya imemjaa kama nini? Sasa hiyo ataka kutafuta kisababu. Kuna watu wa hivyo, ili yeye ndiye amekukosea ama yeye ataka kwenda kule, ataka kwenda. Sasa anataka tu yaani yoomba tu mchokonyoe kidogo tu atoke, akwambia mimi natoka, mimi naenda zangu. Ndio watu kama hawa sasa atafuta kisababu kama hicho. Shida ni salama, acha tungoje hiyo ya masimu hapo. Kwa sababu mbona hataki kutoa kidonda? Ni sawa watu wangu, mshinde salama, Mungu awalinde na Mungu awabariki. Kindly like hii video, like hii video please, and just comment pia wewe umeona nini. May God bless you.